Nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote kile duniani. Rehema na amani zimwendee mtume wa umma, nabii aliyethibitishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa ushahidi wa vitabu vyote vitukufu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, jana tulitazama kuhusu mchungaji anayezungumza Biblia na akawazungumza wazungu ufedhuli wao, kwamba walitumia kitabu ili kuwatawala watu, na akaeleza uhuni wa wazungu. Lakini mimi huwa napata kigugumizi tunapoeleza vitu kama hivi vya wazi. Sikusema mimi hayo, ningesema mimi ungenituhumu. Amesema mchungaji yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Unajua kuna vitu vingine tusio tunalazimisha tu, mradi useme, mradi useme, mradi useme. Tupunguze chuki. Na kwa nini Watanzania hamtaki kuwa mnakubali ukweli, na hasa nyinyi ndugu zetu wa Kristo? Sasa unaponilaumu mimi, unanilaumu kwa kosa gani? Mimi ndio nimesema Biblia ni kitabu sio cha Mungu. Kasema mchungaji. Sasa kamhoji yeye, mimi nimefikisha. Tena bahati nzuri sikusema kwa pembeni, nimemweka na yeye mwenyewe lione. Haya, hatia yangu mimi nini? Kipi nilichokosea? Mpaka anze maneno, oh, wewe Mwaipopo, oh, Mwaipopo hivi. Sasa Mwaipopo hivi nimefanya nini? Eleza. Ni kufilisika. Tena ufilisikaji wa namna ni mbaya. Unaonekana wewe ni Mkristo ambaye umefeli shule, umefeli maisha, umefeli na imani. Vyote umefeli. Ni failures. Sababu kama kichwa chako kiko kina uwezo wa kuchemka, ungempinga mchungaji, sio nipinge mimi. Tena ungenishukuru. Mwaipopo, nakushukuru kwa kutuonesha huyu mchungaji. Sasa mwingine kakurupuka anasema, oh, Mwaipopo unazungumzia Ukristo. Ukristo umesomesha watu wengi. Sio Ukristo, sema Wakristo. Ukristo huwezi kusomesha mtu. Oh, Wakristo shule zao watu wamesoma. Kwani wamesoma bure? Mbona mpaka leo Wakristo Waislamu wanasoma shule za Kikristo mpaka leo? Wewe umetoa viongozi, sawa, umetoa. Na hata Waislamu wametoa viongozi katika shule zao. Lakini hao sio wala mada yetu sio hiyo. Ukitaka nitakuletea ushahidi. Kwa sababu nchi ina Waislamu na ina Wakristo. Kwani mimi nazungumza kwamba Wakristo kujenga shule? Hata mimi nimesoma shule za Wakristo. Lazima nikwambie ukweli. Tunachozungumza sisi ni imani. Ni sawa na wewe mtoto unakuwa baba unakuwa na mtoto. Yule mtoto anaenda anaiba analeta unakula. Ala, baba hajui kama kile chakula ni cha wizi. Siku akishaambia mwana, baba ulikula chakula hiki. Mbona ulikula chakula cha? Si uliiba mwanangu, lakini ndio maana baba anakukemea. Kwa hiyo ukituambia hoja kwamba mbona mlisoma shule za kanisa, ni sawa tulisoma za kanisa na kanisa lilitupokea kwa sababu lilitangaza linasomesha watu, na kusomesha watu ni jambo zuri, na Mungu atawalipa kwa kazi uliyofanya kusomesha watu. Kwani Mungu atawalipa? Atawalipa tu. Hakuna mtu anayesema kwamba ni jambo baya. Hoja ya pili, Mkristo mwingine akacomment akasema, yaani unajua kwamba baadhi ya Wakristo uwezo ni mdogo. Anasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Mwaipopo unazungumzia nini? Unatengeneza udini hivi? Jamani, mimi niulize kwanza, hili neno udini mnalijua maana yake? Mnalijua? Sio mnalopoka tu, mnalopoka lopoka tu huko mnakurupuka. Neno udini mnalijua maana yake? Yaani mtu akizungumzia ukweli ndio anatengeneza udini. Kumekuwa na Wakristo wengi kwenye YouTube, kina Daniel Mwankemwa, kina Musa Wachaka, kina Timotheo, wanatoa maklipu chungu mzima kwenye YouTube, wanaeleza Uislamu sio dini ya Mungu. Kwani kueleza kule uliwahi kusikia hata siku moja Muislamu anasema mnatengeneza udini? Na Wakristo wanafurahi kwa kweli. Tunajua kwamba hii ndio itikadi ya Mkristo yoyote duniani.
Hawezi kuwa Mkristo lazima aseme Uislamu sio dini ya Mungu. Na mimi Muislamu, ili Uislamu uwe sahihi, na ndio maana ninaposilimu au Muislamu, mtu yote anaposilimu, na Muislamu hata aliyesilimu anasema haya maneno, tunasema ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadin Rasulullah. Tunakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba Mungu ni mmoja, hana mshirika wala mfuasi. Na tunakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi Muhammad ni mtume wa Mungu. Na tunakiri dini ya haki mbele ya Mungu kama ilivyotueleza Mungu ndani ya Qur'ani ni Uislamu. Basi zingine zote ni dini, lakini zinakuwa sio za haki, na Mungu anakuwa hakuziridhia watu wana dini tofauti ya Uislamu. Yaani hiyo ndio imani yangu, mjifunze hata kwa mnafanya utafiti. Hiyo ndio imani yangu. Ni kama vile Mkristo imani yake Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu na alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Ni imani yake Mkristo, ana haki ya kuisema popote pale. Wala Muislamu sipaswi kumuita mchochezi, wala sipaswi kuchukia wala kumchukia. Kazi yangu mimi ni kutegua sasa yale mafundisho ya Mkristo kwa njia ya kielimu, sio kibubusa. Nitegue kwa hoja. We bwana Mkristo unatuambia Yesu Mungu, wewe na Yesu nani zaidi? Yesu zaidi. Nani Mathayo, tusomee Yohana 4:8 8:4. Yesu anasema natafuta kuniua mimi mtu niliyesikia iliyo kweli kutoka kwa Mungu. Unamuuliza Mkristo, huyu ni nani? Yesu. Yesu anasema yeye ni nani? Yeye ni mtu. Wewe na Yesu nani zaidi? Yesu. Tumfuate nani? Yesu. Kwa hiyo Yesu sio nani? Sio Mungu. Oh, Yesu Mkristo 4:16 Luka. Yesu kaingia ndani ya masinagogi. Nini maana ya sinagogi? Ni msikiti. Uliwahi kuona mchungaji anasalisha msikitini? Hapana. Anaingia msikitini nani? Ni Muislamu. Kwa hiyo Yesu naye kwa aliingia msikitini alikuwa dini gani? Muislamu. Tegua hoja, sio kukimbilia uchochezi. Uchochezi, uchochezi ili unataka msaada wa serikali kusaidie. Kwamba inikamate mimi nachochea nikamatwe nikahojiwe. Kazi ya serikali sio hiyo. Ndani ya serikali kuna Waislamu, kuna Wakristo, na wao wana dini zao. Sasa serikali ikiwa inasubiri kuwakamata Wakristo kwa sababu ya kusema Uislamu sio dini, au kuwakamata Waislamu kwa sababu ya kusema Ukristo sio dini, itakuwa sio serikali. La msingi sisi, ndio maana unaona serikali inawaangalia tu wote wa dini. La msingi kwa Muislamu na Mkristo ni kuvumiliana, kuheshimiana, si kutukanana au kutukana imani ya mwenzio. Hii ndio dini zinatakiwa ziende hivyo. Sasa uwezi ukalazimisha kwamba wewe ukae kimya. Nitakaa kimya. Kazi ya mitume ilikuwa nini sasa? Ilikuwa ni kukaa kimya? Kazi ya mitume ni kufundisha, kukemea, kuonya. Ndio kazi ya mitume. Huu ndio ukweli, ndio kazi ya mitume. Na ndio imani yangu mimi Mwaipopo inaniambia kazi iliyofanya mpaka mitume wapate matatizo ni kusema. Mitume wangekuwa wanakaa kimya, wasingepata na matatizo. Kwa hiyo mimi nitoe nasaha hizi ndugu zangu wa Kristo, katika ubinadamu, badilikeni. Acheni kuwa mnataka kupeleka mijadala ya kidini kuifanya serikali ione kwamba mijadala hii ni sehemu ya uchochezi. Ni uongo. Hii mijadala si sehemu ya uchochezi, ni sehemu ya mahubiri. Na ndio maana wako Wakristo wanasimama wana destroy Uislamu, ni haki yao, wala siwezi kuwashtaki. Na wako Waislamu wanasimama wana destroy kwa hoja ya Ukristo, ni haki yao. Mfano wako watu wanasema walikuwa mashehe. Yuko mtu mmoja anasema alikuwa shekhe. Sasa kumza shehe gani hata Kiarabu hajui. Anasema yeye alikuwa amekaa na Gaddafi, alikuwa amekaa na Hussein Mubaraka, alikuwa amekaa na Yasser Arafati, alikuwa amekaa na Ayatollah Khomeini, eti wakampa cheti, wakati hawa watu wote uliotaja wallahi hata kusalimiana wengine wasalimiane. Hayo umekaa nao vipi hao watu wote hao? Na toka lini hao watu waliokutoa vyeti vya dini kumpa cheti mtu aliyemaliza dini? Anasema yeye ni doktoru, amedoctorate katika mambo ya dini, ana PhD. Lakini huyo mtu hata kuita Muhammad hajui, anaita Muhammad. Jamani, Lakini Waislamu sisi tumekaa kimya tu, kwa sababu tunajua mtu ni muongo, na tukiona sana kichwa chake tunaona kama dishi limeyumba, kwa sababu sema hata uongo unaofanana na ukweli. Lakini usikii Muislamu analalamika wala kumshtaki mtu, wala anajua tu ni muongo, ni njaa ndio imemfikisha hapo. Uliwahi kutusikia sisi tunasema wewe bwana una kashifu au bwana umetukana nini? Pale Kenya, Nairobi na Mombasa, yupo mtu mmoja anajiita Timotheo, anasema yeye alikuwa imamu kule Mumias Sugar. Amezungumza mambo mengi mpaka kwamba Muhammad ndio aliyefanya mambo watu wazini, Muhammad alikuwa mtu wa tamaa wanawake, kamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na juzi hapa Qur'ani imechomwa huko Scandinavia. Lakini Waislamu kimya, kwa sababu Waislamu wanajua swala la dini sio la kulalamika, ni swala la kielimu. Sisi tunafundisha kutoka kichwani. Tuache mambo ya ujanja ujanja wa Kristo, mnaudhalilisha Ukristo. Haya, mfano hii clip, hebu tuiangalie. Hebu tuwekee ndugu mwandishi clip. Tuwekee.
Ajili ya matibabu. Papa Francis awakemea viongozi wa kanisa Katoliki kwa kashfa ya unyanyasaji wa kingono unaowahusisha mapadri. Na
Haya, mmesikia hiyo clip? Hiyo clip, Papa wa Vatican, kiongozi wa Katoliki duniani, anawalalamikia mapadri kwa kuwalawiti watoto au kwa kuwaingilia watoto wadogo. Sasa hilo ni kosa langu mimi? Wakati Papa mwenyewe anakiri mapadre wana Wakatoliki wanafanya vitendo hivyo. Ni padri gani? Mimi simjui, wala wewe umjui, lakini kasema Papa. Aya, ili nalo nikikuonesha tukana. Haya, angalieni, angalieni haya mambo. Kwa hiyo Wakristo badilikeni, wasikilizeni viongozi wenu wanapotoa maelekezo ya Ukristo. Msipende kuwa mnakurupuka tu. Hizi ni dini. Dini inataka elimu, full education iwe kwenye brain. Wewe ni mtu wa bidaa, ili uwe safi ufate watu wa salafi wema waliopita. Katika watu waliofilisika na watu ambao wanawatilia mashaka kwamba wanaweza kuwa ni maajenti wa Mayahudi au ajenti wa Marekani, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, ni hawa salafi. Na katika vitu mnavyokosea ni hivyo. Mimi nielezeni, Ansari Sunna na Salafi, akida yenu ni nzuri sana, kuna nikataa. Mnapovaa kanzu fupi ni sahihi kabisa, wala msipingi hilo. Mnapofuga ndevu ni sahihi, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnapovaa kanzu zenu nzuri ni sunna. Yaani mambo yenu yote yako sahihi, mko right kabisa. Lakini tabia yenu ni mbaya. Mnachochelea kwamba watu wa salafi nyinyi, kile ambacho wewe ukitaki au kulazimisha watu wote wakubaliane na fikra zako, kwa kuzani kwamba wewe fikra zako zote ndio uko sahihi. Yako sahihi yale ya mtume, ya Mungu na mtume tu. Lakini hata wewe watu wakikuchambua mashehe, una mabaya chungu nzima na madhaifu, na ufai hata katika hiyo sunna unayosema, ila umebeba mwamvuli tu kwa kujilindia madhambi yako. Labda tuseme lugha hiyo mtuelewe salafi. Lakini nakuta watu wengine ni wastaarabu, na kwa kweli nasema wazi, watu wa Maulidi wana matatizo yao, lakini wallahi ni wastaarabu sana, tena wavumilivu sana. Watu wa Maulidi wastaarabu na wavumilivu sana, na ni watu wa stori tu, huwa hawana tatizo na mtu yoyote. Lakini kiukweli salafi ni watu, si watu wazuri. Mnajipamba na mavazi ya kisuna, lakini suna zenu ni za mavazi, suna zenu ndani ya nafsi zenu hazimo. Nazungumza wazi. Na kama mngekuwa mmebadilika salafi, mkasimama kwenye akida hasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akida ya tabasamu, mapenzi ya kweli, akida ya ukweli na kusimamia haki, akida ya uchaji wa Mungu, watu wengi wangekuwa salafi. Misikiti ya salafi ingekuwa Dar es Salaam haitoshi, na mikoani salafi ingekuwa imejaa. Lakini kwa sababu maneno yenu machafu, kukaa mnafukua makaburi, Kujiona nyinyi ndio mko katika haki, wachoyo, walafi, wa binafsi, mna husda mbaya kabisa. Ndio maana mnakuta mji kama Dar es Salaam mtakuta msikiti ya Salafi labda izidi mitatu minne. Sasa nyinyi hamjiulizi? Nyinyi hamjiulizi? Unaniambia mimi hulafi, ila wewe ni nani? Wewe mimi mtu wa bidaa, wewe ni nani? Hivi wewe unafanya mambo yote aliyofanya Mtume, yote unayofanya wewe. Mtume alilala kwenye kitanda 6 kwa 6. Mtume alilala kwenye kitanda 6 kwa 6, kalalia godoro. Ungekuwa unalala chini, hiyo ndio sunna ya Mtume. Hiyo ndio sunna ya Mtume. Mtume alikunywa soda. Mbona wewe unakunywa? Ila kuuliza, Mtume alipanda basi? Mtume alipanda mnyama, farasi, labda ngamia, punda, ndio wanyama wa zamani. Wewe mbona unapanda magari na ndege? Hiyo ni sunna. Nakuuliza, Mtume alifanya hivyo? Kwa msitake kujifanya nyinyi mna maarifa sana, mna akili nyingi nyinyi masalafi. Nyinyi ndio mnaivunja dini, mnatia mtafaruku ya kila siku. Badala ya watu kujadili maendeleo, mnajadili usalafi. Badala ya watu kujadili umoja, mnajadili usalafi. Badala watu ya kuangalia Waislamu wanapata madhila vijijini, mmeng'ang'ania usalafi. Hivi je, mnafikiri ndevu ndio cha Mungu? Kuna watu hawana ndevu, wamenyoa ndevu na wanafanya kazi kubwa ya Mungu na wanafanya mambo mazito kutoa zaka na sadaka na wanasaidia maskini. Nyie mmebaki na madevu yenu bululu bululu mijini. Basi hakuna anayesema ndevu sio sunna ya Mtume. Ni sunna yenye nguvu kabisa, ni sunna kabisa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo uongo wenu na chuki. Kuna mtume alikuwa na chuki kama nyinyi? Kuna mtume alikuwa na husda kama nyinyi? Sasa nyinyi salafi badilikeni bwana, msifanye watu kama hawana akili. Msifanye watu kama hawana akili. Tunakujueni vizuri. Na mkizidi kusema sema tutakuja kueleza madhambi yenu kwenye vyombo vya habari, mtakuja kupata aibu. Mtapata aibu bure. Wengine mmeingia kwenye usalafi ili muibe tu hela za watu, ili mpige hela za Waarabu. Basi mmeingia kwenye usalafi ili mpige hela za Waarabu. Mwadanganye danganye Waarabu na hizo ndevu, basi muonekane kwamba nyinyi watu wa dini, watu wa sunna, lakini wala hawamko katika sunna. Mtume amesema takwa hakuna cha Mungu huko kwenye nafsi, sio kwenye ndevu wala vilemba wala kofia wala ya makanzu. Na ndio maana wako hata washirikina wanavaa kanzu na wamefuga ndevu. Wako mnafikuna msambituna wamefuga ndevu na makanzu. Kwa hiyo hebu badilikeni, muonyeshe hekima ya dini. Tunaendelea na kumalizia. Nimepokea shukrani za mama mmoja kutoka Kuwait. Huyu mama alikuwa na matatizo. Alhamdulillah, mama nakushukuru. Nimepata salamu zako, Mungu akuendelee kukufanyia wepesi. Nizungumze, matatizo mengi yanatokana na husda. Matatizo mengi sana yanatokana na husda. Na wallahi leo mtanisamehe, nitakuelezeni ukweli. Mimi nimepata kukaa baadhi ya nchi za Kiislamu. Wallahi nakuelezeni ukweli. Ndugu zangu, husda ni kitu kibaya sana. Na katika nchi ambazo watu wanafanyiana ushirikina, sisemi kama natukana, katika nchi ambazo zina washirikina, zina watu wanafanyiana ushirikina usiku na mchana, na watu wake asilimia kubwa wanafanyiana husda. Kuna baadhi ya nchi watu wanafanyiana husda mbaya, lakini sitaki kuitaja, niache tu hiyo nchi. Wallahi billahi. Yaani upiti nyumba mbili ya tatu mganga wa kishirikina. Upiti nyumba mbili ya tatu. Sasa hebu badilikeni, mnaudhalilisha Uislamu. Uislamu haupo hivyo. Dalili ya mtu, watu wengi maisha yanaharibika kutokana na uchawi. Uchawi unaharibu maisha, ushirikina unaharibu maisha, na dawa yake ni tiba za kisheria za kisuna. Nimalize na kusema Yoyote mwenye mashakili hayo ya mtu kutokutulia na mke, kutokuoa au kuolewa, kuota ndoto za kutisha, unaota unaingilia au unaingiliwa, kuwa na migogoro wewe na mkeo na mumeo, wivu kwa mwanaume uliopitiliza kiwango, wivu uliopitiliza kiwango ni kitu kibaya sana hicho. Usipate shida, tupigie namba yetu ya simu ya WhatsApp hapo. Wallahi tutakupatia tiba mwenyewe utafurahi, sio na ushirikina. Na hata kama unahisi mwili wako hauko sawa, una mashetani, tupigie simu biidhnillah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakupa huduma vizuri sana na utafurahi. Na kama wale wenye majini kifafa, mtu anakuwa na pesa haikai, na kuna mtu mwingine anafanya kazi kabisa lakini pesa yake haikai, anachukiwa mpaka na watoto, anachukiwa na mke, na kuna watu wengine wamenyang'anywa wake zao, maskini ya Mungu, kwa sababu ya ushirikina na uchawi unavyotesa watu. Na wale ambao hawapati choo, wenye vidonda vya tumbo, wenye mshipa wa ngiri, basi tupigieni simu zenu, tutakusaidieni. Lakini dua zetu zinaendelea za usiku na mchana. Kwa ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, maradhi yapo na yanaendelea kuumiza watu. Maradhi yapo na yanaendelea kuwaumiza watu. Usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Popote ulipo, sisi tupo. Kwa hiyo kama unayo mashakili, njoo Dar es Salaam au huko kuliko, nitakutumia mimi huduma yangu ya tiba, na wale miguu inakuwa inakufa ganzi, nitakusaidia vizuri sana inshallah. Nitakusaidia vizuri. Mimi nimetoa kipindi hiki leo ili watu wasome wajue kwamba dini inakwendaje. Kesho tutaanza masomo maalum ya kuthibitisha ukweli wa Uislamu ili watu wapate elimu wajue. Tunaposema Uislamu, watu wanafikiri ni vitu vya kubumbabumba. Na unapokuwa na uchawi mwilini, na kuna wengine wanawake kazi yao kuwaloga wanaume. Yaani mwanamke anaangalia mali tu alizonazo mwanaume anamloga. Mwanaume yule anakuwa anachanganyikiwa, maskini, kazaliwa na wazazi wake wawili, mwanaume apeleki hata msaada kwa wazazi wake wawili, kwa mama yake na babake anawasahau, anasahau familia. Mwanaume anakuwa amebezi upande wa mwanamke, kumbe yule mwanamke kamfanyia uchawi na ushirikina. Nyinyi washirikina na wachawi watu wabaya sana. Tupigie simu kwa hiyo namba yetu ya WhatsApp, tutakusaidia. Hata uwe Ulaya, uwe Middle East, uwe Africa West, tutakusaidia. Na kuna wanaume vile vile wamewaloga wake zao. Anamfanya mwanamke kama msukule fulani, anamfanyia mambo mabaya tena ya ovyo, maskini ya Mungu. Lakini mwanamke kila akiamka yuko pale pale nyumbani. Ni kweli ni ndoa, lakini ndoa haiwezi kuwa ndoano. Tupigie simu, tutamfungua mkeo na atakuwa na utambuzi wa kujielewa. Na kuna watu wengine mwanamke kamloga mwanaume mpaka anakuwa na mwanaume mwingine, na mwanaume na mumeo anajua mke wangu ana mume bwana mwingine anamzini, lakini wallahi mwanaume anashindwa kusema na kuchukua maamuzi. Ndugu zake, kama mko karibu, tupigieni simu. Kazi yetu ni kutatua matatizo na kuunganisha matatizo, kuunganisha neema. Haiwezi kumsumbua mtoto mwanaume mwenzako namna hiyo, anashindwa kuangalia hata familia yake kwa sababu yeye mzinifu mmoja, kahaba mmoja, fedhuli moja. Na kuna maneno ndio yale Mtume amesema, wewe wanawake kwa mambo manne: kwanza sura, dini, mali na nasaba. Lakini watu wengi wanaolea sura. Ni kweli usioe mwanamke akawa na uso umekunjamana kama amelamba ndimi ya alfajiri. Unaoa mwanamke akitembea mbele utafia narudi nyuma.
Oa mwanamke mzuri, mrembo, ukizaa watoto na kuwa handsome. Na hata wanawake oleweni na wanaume wazuri, utasema bana wabaya kwa wabaya wenzi wao. Washirikina kwa washirikina wenzi wao. Wazinifu washikamana mzinifu mwenzie. Kwa namna hiyo. Mtume asemi kitu ila kina faida. Na wallahi ukioa mwanamke mcha Mungu, atalea familia yako, atamheshimu baba yako na mama yako, atawahurumia wazazi wako wawili. Mwanamke mcha Mungu atawalea watoto katika maadili ya dini. Ukiwa mwanamke fedhuli anayetaka uchumi tu, hawezi kuyafanya yote haya. Ndio maana mnaona ndoa nyingi tunaoa na kuacha, kwa sababu tunaoa mijana mike ambayo haina dini, ni fedhuli imeshindikana. Unaenda kuoa mwanamke siku ya Ijumaa amevaa baibui, kumbe amevaa baibui kwa ajili ya Ijumaa, sio kwa ajili ya hofu ya Mungu. Wewe unasema umepata kumepatikana. Mungu atujalie kutupa wake wema na wanawake awape wanaume wema, na alinde maisha yetu yawe katika neema kubwa ya dunia na kesho akhera. Ndugu yangu, ukitaka yote tuliyosema tupigie simu yetu ya WhatsApp hapo, tutaweza kukusaidia. Nashukuru sana. Mwisho wa kipindi leo, mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, comment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi kabisa yenye msaada wako duniani na kesho akhera. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.